Unaangalia Juu Media.
ندعوك لا ندعو سواك إلهنا، فالطف بنا واجعل رضاك شعارنا. يا ربي قد ضاق الخناق وهلنا، خاطب الكروب وحادثات زماننا. يا ربي قد عز النصير وما لنا.
Napenda kutoa shukrani kwa kamati ya maandalizi kwa kazi nzuri walioifanya katika kufanikisha shughuli hii. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri katika kujitoa kwenu na aupe baraka mkusanyiko wetu huu. Tukio hili la kuwaombea dua mamufti, mashekhe na Waislamu wenzetu waliotangulia mbele ya haki pamoja na kuiombea dua nchi na bara letu la Afrika ni jambo adhimu sana. Hiki ni kielelezo cha imani na ishara ya kutambua mchango wa wazee wetu na waumini wenzetu, sambamba na kujua umuhimu wa kudumisha amani na ustawi wa maisha yetu hapa duniani na huko akhera tuendako. Kwa mnasaba huo, napenda kuchukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania na Baraza la Ulamaa kwa kuona haja ya kuandaa shughuli hii. Aidha, nawashukuru wageni wetu wote kutoka nje ya Tanzania na kutoka maeneo mbalimbali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukubali kuja kushirikiana na wenzenu katika kufanikisha shughuli hii. Mafundisho ya dini yetu yanatufunza umuhimu wa kila mara kumwelekea Mwenyezi Mungu, ikiwa ni namna mojawapo ya kutambua uwepo wake. Kadhalika, waumini wanahimizwa kumwelekea Mola wetu kwa kumshukuru neema alizotupa, kumwomba maghfira na kumtegemea yeye kwa kila tunachokihitaji. Hivyo basi, tupo katika mkusanyiko huu wa kheri kwa lengo la kuja kuwaombea msamaha mamufti, mashekhe na Waislamu wenzetu waliotangulia mbele ya haki kwa Mola wetu kutokana na kazi kubwa walioifanya wakati wa uhai wao katika kulingania mambo ya khairat ili jamii yetu iweze kuishi kwa salama na kufanikiwa hapa duniani na kesho mbele ya haki.
الله يا مالك يا منير، والله يا ملك يا قدير، الله يا مولى ويا نصير، والله أنت الملك الكبير، ليس عدانا لك معجزين.
إنا دعوناك استجب آمينا.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.